Mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali kwamba leo tutajikita zaidi katika kutazama ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi, ambapo hapa niko naye Dr. Helen Mrina, daktari kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambaye pia ni mjumbe kutoka MEWATA. Kwanza tu Dokta, hii saratani hasa ni nini, na tunapozungumza saratani ya shingo ya kizazi tunakusudia nini hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Sasa leo tutaongelea kuhusu saratani ya mlango wa kizazi. Kwanza kabisa, maana halisi ya saratani ni nini? Saratani ni ugonjwa kama ulivyo ugonjwa mwingine, lakini saratani inatokana na pale ambapo chembe-chembe hai za miili yetu zinapoendelea kujiongeza bila kuwa na namna ya kujithibiti. Hii inatokana na kuwa na mapungufu fulani kwenye mwili ambayo yanaweza akawa yanatokana labda na vinasaba vya mtu mwenyewe, au yanaweza akawa yanatokana pia na mazingira, kwa mfano uvutaji wa sigara ambao pia una kemikali ambazo zinaweza zikaharibu baadhi ya mipango kwenye programu kwenye mwili wako, au kutokana na kutumia vyakula ambavyo sio sahihi au kuto kutumia vyakula ambavyo ni sahihi, na mambo mengine mengi ambayo yanaweza yakasababisha mwili wa mtu ukashindwa kuweza kudhibiti ile hali ya mgawanyiko wa seli kwenye mwili wake. Na saratani zinakuwa sio tu kwenye mlango wa kizazi, bali saratani inaweza ikatokea kwenye sehemu yoyote ya mwili wako. Inaweza ikawa saratani kwenye mlango wa uzazi, inaweza ikawa saratani kwenye mayai ya kizazi, na pia inaweza ikawa saratani kwenye utumbo mkubwa, utumbo mdogo, hata kwenye ini vile vile. Lakini leo tunaongelea zaidi saratani ya mlango wa kizazi. Tatizo la saratani ya mlango wa uzazi ni tatizo kubwa sana kwa nchi yetu. Ni tatizo ambalo linasababisha upotevu wa maisha, linasababisha kupoteza kwa nguvu kazi, na pia linasababisha upotevu wa hela nyingi sana ambazo zinatumika katika kuwatibu wagonjwa wanaougua saratani ya mlango wa uzazi. Kitu ambacho ningependa kuweka msisitizo sana ni saratani pekee katika mwili wa binadamu ambayo pamoja na kwamba inasababisha madhara mengi, ni saratani pekee ambayo huwa haianzi ghafla, inakuja kwa stage. Stage moja inaenda ya pili, inaenda ya tatu. Na kabla mtu hajapata saratani hii, kuna viashiria ambavyo kuna uwezekano wa kuvigundua mapema kwamba hapa kuna kiashiria ambacho huyu mtu uwezekano wake wa kupata saratani kwa siku za mbeleni ni kubwa sana. Kwa hiyo tukifanya msisitizo kwenye kuchunguza afya zetu, kuna uwezekano mkubwa tukaigundua ikiwa katika stage ambayo tunaita ni stage inayoonyesha viashiria, sio stage ya kansa. Kwa kitaalamu inaitwa pre-cancer. Ina maana bado haijawa kansa, lakini tukiiona stage hiyo basi tunajua uwezekano ni mkubwa kwa mtu huyu kupata saratani. Hapo ndipo inapotupa uwezo wa kuweza sisi wataalamu kuweza kuingilia na kufanya chochote, kwa sababu kama ukiwa uko vizuri kiafya, unakula vizuri, lakini bahati mbaya tukakugundua kwamba una hivi viashiria vya awali vinavyoonyesha kwamba labda baadaye unaweza ukapata saratani ya mlango wa kizazi, au uwezekano ni mkubwa kwamba utapata saratani ya mlango wa kizazi, basi tunaweza tukafanya hata operation tukaondoa ile sehemu, au kama inaonekana ni sehemu kubwa, basi ikaondolewa kabisa kizazi na mtu huyu asipate tena saratani kabisa. Na hizi viashiria vya awali havichukui siku mbili mpaka viwe kensa, vinachukua saa nyingine mpaka miaka 15. Kwa hiyo vinampa muda kabisa mama huyu awe ameshaweza kupitia kwenye milango ya wataalamu na kugundua kwamba mimi nina uwezekano wa kupata saratani na tiba inayotakiwa nipewe mimi ni hii. Watazamaji, mimi ningependa kutoa msisitizo kwanza sana kwa akina mama kuweza kupenda kujichunguza afya zetu. Kuna vipimo, kuna wataalamu, na ilikuwa hatuna uelewa mpana sana kwa siku za nyuma kuhusu saratani hii, lakini kwa sasa hivi tunajitahidi kutoa elimu, na kama ndo hivi niko hapa kama mwakilishi wa MEWATA kutoa elimu hii, kwa sababu kubwa inayofanya wengi wasipate huu uchunguzi ni kule kutokuelewa kwamba kuna uwezekano wa kupatiwa uchunguzi wa mapema, ukajulikana kwamba una tatizo, ukatibiwa na tukazuia hata ule upotevu wa serikali wa hela nyingi zinazotumika kutibia hawa wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Pamoja na hayo, ningependa kuwaambia pia kwamba hata kama utakuwa upo kwenye mojawapo ya magrupu ambayo yanaonyesha kwamba kwako wewe uko katika uwezekano mkubwa wa kupata saratani, basi usikate tamaa. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye vituo vyetu vya afya Na uweze kuuliza kabisa kwamba mimi ni mwanamke na ningependa kufanyiwa uchunguzi kuhusu saratani ya mlango wa kizazi. Utapewa huduma, na pale ambapo utakapoambiwa kwamba labda una tatizo, basi hakuna haja ya kuwa na mfadhaiko. Unatakiwa tu ujue kwamba natakiwa nichukue hatua, na hatua uichukue. Sasa pia ningependa kuwaelezea ndugu watazamaji kwamba sisi kama MEWATA tumeona kwamba kuna umuhimu wa kina mama kujichunguza. Tumeona pia kuna umuhimu wa kina mama kuelewa kuhusu saratani ya mlango wa kizazi. Ndio maana tunafanya kampeni nyingi ambapo tunatoa elimu ya afya, tunawakumbusha kina mama na kuwafundisha wale ambao walikuwa bado hawajaelewa kuhusu umuhimu wa kufanya uchunguzi wa tiba zao. Na pia tunajaribu kuendelea na zoezi hili, na mwezi wa 11 tunafanya zoezi lingine mkoani Mwanza. Tutajaribu tuwafikie wanawake wengi kadiri tunavyoweza hapa Tanzania. Na tumeona umuhimu huu na tumeona umuhimu wa sisi wanawake kuweza kujaribu kufanya mambo kwa ajili ya wanawake wa Tanzania wenzetu. Mazoezi haya yanahitaji kwanza mipango, lakini tunaendelea na mipango kabambe na tutawafikia wamama wengi kadiri tunavyoweza katika nchi yetu ya Tanzania. MEWATA pia tumekuwa tukifanya mazoezi haya ya kufanya uchunguzi kwa kina mama. Kwa mfano, mwaka 2013 tulikuwa mkoani Mwanza, 2014 tulikuwa mkoani Tabora na Iringa mwaka 2015, ambapo zaidi ya wanawake 7,000 walifanyiwa uchunguzi. Tunaendelea kujiandaa na mwaka huu mwezi wa 11 tuna mpango wa kwenda tena Mwanza, ambapo tunaomba kina mama mjitokeze kwa wingi. Vile vile tumejishughulisha na kuwapa elimu wafanyakazi wa afya ili waweze kutoa huduma hii ya kuchunguza kuhusu saratani ya mlango wa kizazi kwa kutumia siki, na pia kufanya tiba ya vile viashiria vya saratani ya mlango wa uzazi kwa kufanya matibabu yanayoitwa tiba ya mgando. Mkoani Iringa tumeshawapa elimu wafanyakazi 15 mwaka 2014 na pia wafanyakazi 18 kwenye mkoa huo huo mwaka 2016. Mkoani Mwanza tumewapa elimu wafanyakazi zaidi ya 15 kwa mwaka 2014 na 18 kwa mwaka 2016. Vile vile mkoani Mbeya tumeshatoa elimu kwa wafanyakazi wa afya 18, ambapo wote hao watakuwa wanatoa huduma ya kufanya uchunguzi na wakigundua kama mama yeyote ana viashiria vya awali vinavyoonyesha kwamba anaweza kupata saratani, pia wao wamepewa uwezo wa kuwapatia tiba mgando ambayo ni tiba sahihi kwa wale ambao wana matatizo yanayoonyesha kwamba ni viashiria vya mwanzoni vya saratani ya mlango wa uzazi.
Asante sana Dokta kwa maelezo marefu mapana, natumai hata mtazamaji atakuwa amejifunza mengi sana kutoka kwako. Lakini hebu tueleze takwimu zilizopo kidunia, ugonjwa huu una ukubwa kiasi gani, lakini hata kwa hapa Tanzania una ukubwa kiasi gani? Lakini pia nyinyi wataalamu mmekuwa mkitueleza mara kwa mara, pengine kufanya ngono katika umri mdogo, kuto kufanya mazoezi, lakini hata kurithi wakati mwingine. Katika haya yote kwa hapa Tanzania, tatizo gani limekuwa likikumba zaidi jamii?
Watazamaji, tatizo la saratani kwenye mlango wa uzazi ni kubwa, ni kubwa kwa kweli. Dunia nzima tatizo hili linasababisha 12% ya kansa zote zinazotokea kwenye duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tunaona kwamba ni tatizo kubwa, ambapo zaidi ya wanawake 493,000 kila mwaka wanagundulika kwamba wana tatizo la saratani ya mlango wa kizazi. Ubaya ni kwamba katika hawa duniani kote 80% ni wanawake walioko chini ya jangwa la Sahara. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba matatizo haya bado yako zaidi kwenye dunia inayoendelea. Dunia ambayo inaendelea ina maana kwamba ni zile nchi ambazo zina umaskini bado. Na kwa Tanzania kwa kweli tatizo pia ni kubwa, kwa sababu ni saratani ya mlango wa uzazi ni saratani ambayo inaongoza kwa watu wanaotibiwa kwa matatizo ya saratani katika nchi hii, na linasababisha 35% hadi 40% ya kensa zote zinazotibiwa pale Ocean Road. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni kansa ambayo kwa kweli inahitaji Hata wale wanaotunga sheria za nchi hii basi waichukulie hatua kwa kuwezesha wafanyakazi wa afya waweze kufanya uchunguzi wa awali kwa wamama wengi inavyowezekana. Hata wale ambao wako mbali na maeneo ya hospitali, wale ambao wanaishi kwenye sehemu ambazo ni katika mazingira magumu, wote pia wangepatiwa huduma hii ili kupunguza idadi ya kina mama ambao wanapata matatizo ya saratani ya mlango wa uzazi.
Dokta, katika maelezo nimesikia kwamba Mwanza hii sio mara ya kwanza kwenda, ni mara ya pili kama si ya tatu. Kwa nini mmechagua mkoa wa Mwanza? Ni kitu gani ambacho mnakitazama kule Mwanza? Hiyo mosi. Lakini pili, huu ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, kuna kina mama wenye umri gani hasa ambao wamekuwa wana hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu?
Asante Othman. Nitaanza kwanza kujibu swali la kwanza, ni kwa nini Mwanza? Baada ya kwenda Mwanza mwaka uliopita, tuliona mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Wamama walijitokeza kwa wingi, lakini kutokana na uhaba wa muda na tuliojipangia hatukuweza kuwahudumia wote. Hivyo tunarudi tena Mwanza kwa ajili kuwahudumia wale ambao kwa namna moja au nyingine hawakuweza kupata huduma kwa wakati ule. Lakini pia hatuna maana kwamba mikoa mingine hatutakuja, hapana. Bado tunajipanga na mikoa mingine yote tutakwenda na tutafanya utafiti na tutafanya uchunguzi kama ambavyo tunafanya kwenye mkoa wa Mwanza mwaka huu. Na kujibu swali lako la pili, ulisema pia kwamba uliniuliza kwamba ni wakina mama gani ambao wana hatari ya kupata saratani. Wamama ambao wengi wanapata matatizo haya ya saratani ya mlango wa kizazi mara nyingi ni wamama ambao wana umri wa kuanzia miaka 55 na kuendelea. Na hii ni kwa sababu wengi wao wanakuwa walishapata virusi ambavyo vinasababisha saratani ya mlango wa kizazi kama miaka zaidi ya 20 nyuma. Kwa hiyo hii tunayoiona baada ya kupata saratani ni picha ambayo ilishaanza siku nyingi. Kama nilivyowaambia pale awali kwamba saratani hii haianzi ghafla. Inatokana na maambukizi ya kirusi kinachoitwa HPV ambacho na chenyewe kinafanya kazi taratibu.
Naomba unionyeshe, uonyeshe kwenye kamera.
Kwa hiyo wengi ambao wanapata ugonjwa huu ni wamama watu wazima ambao wamemaliza tunasema ule umri wao wa kuzaa. Lakini pia siku hizi kutokana na ugonjwa wa ukimwi ambao kabla sijaendelea sana niseme kwamba unasababisha kushuka kwa kinga ya mwili. Kwa hiyo wamama ambao wanaishi na virusi vya ukimwi basi wana uwezekano mkubwa wa kupata kensa hii wakiwa na umri mdogo zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona wamama wadogo wakiwa na miaka kwenye kuanzia 20 wakiwa na saratani hii baada ya kupata matatizo ya upungufu wa kinga mwilini. Kwa sababu kinga ya mtu pia inaweza ikamkinga na kuupeleka huu ugonjwa usimshambulie mapema, au ikamfanya mwanamke akawa na uwezekano mkubwa zaidi wa kupata saratani hii ya mlango wa uzazi.
Dr. Helen, umenieleza hapa kwamba nyinyi MEWATA mmekuwa mkijishughulisha na huu ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama kwa miaka mingi sana. Vipi kuhusiana na yale malengo mliojiwekea, mmefanikiwa kiasi gani mpaka sasa na uelewa kwa kina mama ukoje kwenye jamii?
Kwa kufanikiwa, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi takwimu tulizonazo ni kwamba zaidi ya wanawake kwa ujumla, ni kwamba malengo yetu ni makubwa, na sisi kama MEWATA tunataka tumfikie kila mama, kila mama aweze kupata huduma hii. Lakini mpaka sasa tumeweza kuwafikia wamama zaidi ya 7,000 na tunaendelea kujitahidi. Mwaka huu tunategemea kufanya uchunguzi kwa wanawake zaidi ya 3,000 na tutaendelea mpaka hapo tutakapoweza kuwafikia kadiri ya idadi kubwa kadiri tunavyoweza ya kina mama. Tunashukuru pia serikali kwa sababu na yenyewe imetuonyesha kwamba inatupa ushirikiano mkubwa, especially pale ambapo tumetaka kuwapa elimu wafanyakazi wa afya ili waweze kufanya hizi uchunguzi wa awali kwa kina mama. Imekuwa msaada mkubwa na imetusaidia. Na hata pia katika kampeni zilizopita za mikoa ya Tabora na Mwanza, serikali imeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa. Na tunaamini kabisa pia serikali yetu ya sasa hivi itakuwa na msaada mkubwa kwetu, kwa sababu pia ukiangalia na kwamba tukiweza kuwafanyia utafiti wa mama wengi kadiri inavyowezekana, pia tutabana matumizi, tutapunguza gharama ya matibabu kwa hawa mama ambao labda tutawakamata katika steji za awali za ugonjwa ambapo hawatahitaji gharama kubwa katika matibabu.
Dr. Helen, tukichukulia mazoezi ambayo mmeyafanya mikoa ya Mwanza, Tabora, Iringa, kina mama waliitikia sana na mkawahudumia, lakini wengine hamjawamaliza wapa ile huduma na mkawaacha na kuachia madaktari wale wa hospitali za mikoa. Hili mnalichukuliaje? Maana kina mama wengi wanahisi kama wametelekezwa hivi.
Ninavolichukulia mimi ni kwamba unapowapa wakina mama uelewa kwamba wanahitaji kupewa huduma fulani, wengi wanakuwa na mwamko wa kutosha. Hiyo ina maana kwamba kabla hatujafika kule tukawapa elimu hii, tukawapa changamoto kwamba kuna uwezekano wa kufanyiwa utafiti, walikuwa bado hawaelewi kama kuna uwezekano wa kufanyiwa utafiti. Hiyo inaonyesha kwamba kuna mwitikio mkubwa pale ambapo watu wanapewa elimu ya kutosha. Na pili, tunapenda kuwaambia kwamba tutajitahidi tuweze kurudi kwenye mikoa hiyo pale ambapo tutawamaliza wengine, lakini ukweli ni kwamba wengi wa watu wa wanawake ambao tuko kwenye hii MEWATA ni waajiriwa na kila mtu ana posti yake, anafanya kazi sehemu fulani. Kwa hiyo kitu kama hichi cha kampeni sio kitu ambacho kinaweza kufanyika kila siku na kikaendelea daima. Ni kitu ambacho kinafanyika kama tunavyofanya hivi hivi, kwamba kuna muda tutajioga, tutajikusanya, tutajipanga, tutaenda tutafanya kampeni na lazima iwe ya siku kadhaa. Baada ya muda tutarudia tena hivyo hivyo. Kwa hiyo tungependa kuwashauri wakina mama basi, kwa sababu tunakuja kwa muda kuna muda kamili tutakao kuja kwa kipindi maalum, basi pale tunapokuja basi wasisubiri mpaka siku ya mwisho. Kuanzia siku ya kwanza wajitokeze kadiri inavyowezekana. Na kwa kuliona hilo pia ndio maana kwenye mikoa mingi ambayo tumeshapita tumejaribu kutoa elimu kwa wafanyakazi wa afya ambao wataendelea na zoezi hili baada ya sisi kuondoka. Ndio kuna zile namba ambazo niliwatajia mwanzo kwamba kwenye mkoa wa Iringa, Mbeya na Mwanza kote kuna wafanyakazi wa afya ambao wameshapewa vifaa tiba na wameshapewa elimu, na pale ambapo tuliondoka tukaacha watu ambao bila hatukumaliza kuwahudumia, basi tungependa kuambia kina mama basi waendelee kwenda kwenye vile vituo vya afya na watapewa huduma.
Saratani hii ya shingo ya kizazi ina kinga, na kama ipo ikoje?
Kuna chanjo ambazo zinatolewa kwa watoto wadogo ambao hawajaanza kujamiana na zipo za aina mbili tofauti, inategemea tu na mahitaji yako. Chanjo hizi zipo lakini bado hazijaanza kutolewa kitaifa, nadhani itakuwepo kwenye mkakati baadaye ziweze kutolewa kama chanjo zingine zinavyotolewa kwa kila mtoto wa kike. Kwa wale ambao hawakupata kinga, njia sahihi ya kufuata ni kufanya uchunguzi kama inavyoshauriwa. Pale ambapo ataonekana na viashiria vyovyote, basi aweze kupatiwa tiba sahihi.
Okay, labda pengine nini ushauri wako kwa jamii, hasa kina mama ambao wanateseka na ugonjwa huu, lakini kina mama wategemee nini kutoka MEWATA?
Kwanza kabisa nitoe ushauri wangu kwa kina mama kwamba waelewe saratani hii ni ya aina yake, kwa sababu inakupa muda wa kuweza kufanya uchunguzi na uweze kuigundua katika steji za mwanzoni kabisa na uweze kupatiwa tiba ambayo ni sahihi kujikinga ili usipate saratani ya mlango wa kizazi. Kila mwanamke atakayepata ufahamu huu amwelimishe na mwanamke mwenzake na waelimishane wengi, kwa sababu kweli kabisa ukifuatilia kufanya uchunguzi basi uwezekano ni mdogo sana wa kupata saratani ya mlango wa kizazi. Wale ambao wameshaona dalili za mwanzoni basi wanatakiwa wawahi kwenye vituo vya afya waweze kupatiwa tiba, kwa sababu kadiri unavyowahi hospitalini ni kadiri ambavyo tiba yako inakuwa na mafanikio zaidi. Sisi tunaomba kwamba wategemee kwamba tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu, na tutakapokuwa na kampeni kwenye sehemu yote basi wajitokeze kadiri kwa wingi kadiri inavyowezekana. Na kuhusiana na mategemeo ya siku za karibuni, basi tunawakaribisha wakina mama wote wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani. Tunawakaribisha sana Mwanza tarehe 15 na tarehe 16 mwezi wa 11 tutakuwa na kampeni na uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi pamoja na matiti. Tunawakaribisha, tunaomba mjitokeze kwa wingi.
Shukran sana Dr. Helen, nakushukuru kwa elimu kubwa, lakini pia nakushukuru kwa time yako. Mtazamaji wa ITV, huyu alikuwa ni Dr. Helen Mrina kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia ni mjumbe kutoka MEWATA. Mengi ametueleza kuhusiana na hili tatizo la saratani ya shingo ya kizazi, lakini kama ambavyo mwenyewe amefahamisha hapa, tarehe 15 na 16 ya mwezi wa 11 kutakuwa na kampeni maalum kule mkoani Mwanza. Hivyo basi kina mama Wengi wa mkoa wa Mwanza, lakini hata mikoa ya jirani wajitokeze kwa wingi ili kuweza kupata huu uchunguzi wa ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi. Mtazamaji wa ITV, nakushukuru sana kwa kuwa nami, nashukuru vile vile kwa muda wako kutazama kipindi hiki cha Afya ya Jamii. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.